Sio mbaya, sio mbaya, dunia sio mbaya, walimwengu wabaya. Inakufundisha dunia kile unachotaka kufanya usifanye, usichotaka kufanya unafanya. Ni dunia. Oh, mala mapenzi nivute bangi, mala ujambazi. Dunia, dunia, dunia itakupa raha, itakuriza, itakupa furaha na mwisho karaha. Dunia simama, ishuke. Dunia simama, watu wako wanakera. Dunia simama, ishuke. Dunia simama, watu wako wanakera.
Moses. Moses, nini shida lakini? Mbona unawaza mpaka unataka kulia? Eh? Yaani unafikiria kiasi kwamba ni mpaka unataka kulia sasa.
Hayo ninayopitia mimi sasa hivi, yangekuwa na kutokea wewe, ungekuwa kama nilivyo sasa hivi mimi. Ni jinsi gani naumia moyoni, ni jinsi gani ambapo hata raha inakosekanika. Eh? Naweza kusema kwamba maisha yangu kwa sasa tayari yameshaanza kuwa maisha mabovu sana. Maisha ninayopitia siyaelewi, sijitambui niko dunia ipi, sijitambui mimi ni nani.
Mimi naelewa. Naelewa yote unayopitia. Naelewa ni magumu. Naelewa wakati unaopitia ni mgumu. Lakini Moses, wewe sio kuwa katika hali kama hiyo, niamini. Yaani wewe kama mlengwa wa hili jambo ulitakiwa kukaa na kutafuta solution.
Hivi naweza kusema kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukakaa ukafikiria na ukaweza kuviongea hadi kwa mkufuru Mwenyezi Mungu. Hivi ni kipi kikubwa sana nilichomkosea Mwenyezi Mungu mpaka leo hii mimi kuweza kunipa majaribu kiasi hiki, kunipa majaribu magumu kiasi hichi? Eh? Ni kosa gani kubwa nililomtendea Mwenyezi Mungu?
Yaani majaribu ni ile hali ambayo unapitia tu, ni sehemu ya maisha. Sijui unaelewa? Yaani hii ni kasehemu tu kama maisha, ni kikombe fulani ambako kila binadamu lazima akili. Kila mtu amewekewa majaribu yake. Kila mtu amewekewa yake magumu ya kupitia katika maisha. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kwa sasa unachotakiwa kubali jaribu, afu angalia ni namna gani ya kulihendo. Angalia namna gani ya kulimudu. Sijui unaelewa Moses?
Okay, nimekuelewa.
Unachotakiwa kwa sasa hapa tuondoke, mguu wako mguu wangu, twende hata kijiweni tukacheze cheze hata draft ndugu yangu. Eh? Tubadilishane hata mawazo na vijana wenzetu. Kidogo labda wewe kwa upande wako inaweza ikakusaidia. Umeona, ikakubadilisha kwa namna fulani, labda hii hali ikawa imeondoka. Sijui unanielewa? Yeah. Kwa sasa hivi hapa tunatoka, tunaondoka mimi na wewe, twende kijiweni kule tukacheze cheze hata draft. Sawa?
Okay,
Dunia simama, nishuke. Dunia simama, watu wako wanakera. Dunia simama, nishuke. Dunia simama, watu wako wanakera.
Sawa. Toka nije naona umebadilika sana. Napiga simu na wakati mwingine upokee.
Message haujibu, wakati mwingine simu zangu unakata. Shida ni
Kwani wewe tatizo ulijui?
nalifahamu, lakini tatizo hilo lisiwe sababu eti ya kukatisha mahusiano yetu.
Hapana. Mimi naona tu mahusiano yetu yaishie hapa hapa. Kwa sababu kila nikikutana na dada yako huwa ananifokea sana. Sasa unadhani mahusiano yetu mimi na wewe yataendelea?
Sikiliza nikwambie, swala la uhusiano wa kimapenzi haliingiliani na kitu chochote kile. Hakuna kitu chochote kinachopata fursa ya kuingia katikati ya mahusiano ya wapenzi wawili. Hiyo sio sababu.
Najua hilo, najua hilo. Hata mimi pia roho yangu inaniuma kwa sababu nakupenda. Lakini sasa katika hili hapana. Mimi naona tuishie tu hapa hapa.
Ni sawa, dada ana haki ya kufanya hivyo kwa sababu tayari amepoteza mtoto, lakini kwa sisi wawili tulichokubaliana, yale yote tuliyopanga haiwezi akavunjika kirahisi hivi.
Ndugu wangu Emmanuel, naona kwa sasa maisha yangu yamekuwa ni magumu sana, na pia maisha yangu nimeyaharibu mwenyewe. Tamaa yangu imeniponza. Kwa sasa naishi maisha magumu kwa sababu pande mbili zote za familia zinaniangalia mimi, macho ya wabaya yote yananiangalia mimi. Sio upande wa kina Suzi na sio upande ule mwingine. Wale wanaumia sana pale wanaponiona mimi nikiwa niko natembea mitaani, wanajua kwamba mimi tayari ndio na makosa. Dada yangu kanishauri niweze kuondoka katika kijiji hiki, niende nikaishi mbali, nirudi kule Mbeya nilipokuwa nikiishi. Ila mimi nimeona niweze kuchukua ushauri wa dada yangu, niweze kurudi kule kule. Kwa rafiki yangu nilikuwa naona mimi nikuage ili niweze kwenda kule mjini, niweze kwenda Mbeya nikaanze tena maisha mengine mapya.
Lakini Moses, mimi nikilitazama hili swala kwa upande wangu naona kabisa wewe hauna makosa na haujahusika kwa lolote lile. Nikiangalia wahusika wakuu kwenye hili wameshakimbia, wametoroka kabisa hapa kijijini hao. Endapo wangekuwepo mpaka sasa wangekuwa wameshachukuliwa hatua, wangekuwa hapo kwenye vyombo vya sheria, wangekuwa hapo kwenye mikono ya serikali. Lakini cha kushangaza, wewe ambaye huhusiki kwa lolote, huhusiki hata kidogo, ndo unataka uchukue maamuzi ya wewe kuondoka, ndo unataka ufanye maamuzi ya wewe kukimbia hapa kijijini. Sasa kama ungekuwa na makosa, sina wewe ungekuwa kule tayari, ungekuwa umeshakamatwa mpaka sasa hivi uko hapa. Kwani serikali haikuoni? Ina maana ungekuwa umeshakamatwa, upo ndani, kama kweli ungekuwa umehusika Moses.
Hilo mimi siwezi kukubaliana nayo.
Najua tumeahidiana vitu vingi, najua hadi ya kuoana sijui ya nini, lakini mimi hapana. Kwa dada yako jinsi anavyonifanyia nikikutana naye njiani, unadhani mahusiano yetu atayapenda? Dada yako anaweza kanifanya kitu chochote. Eh? Anaweza kanifanya.
He, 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 we mwanamke ni wewe tena?
Inakufundisha dunia, kile unachotaka kufanya usifanye, usichotaka kufanya unafanya. Hii dunia, oh, mala mapenzi nivute bangi, mala ujambazi, dunia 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 itakupa raha, itakuliza, itakupa furaha na mwisho karaha. Dunia simama nishuke, dunia simama, watu wako wanakera. Dunia simama nishuke, dunia simama, watu wako wanakera.
Dunia sio mbaya,